Naam. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam siku hii alizungumza, akaelimisha, akafundisha kutoka salatu alfajri mpaka salatu almaghrib. Watu wakimaliza sala Mtume anasimama, wakimaliza sala Mtume anasimama. Hadithi Mtume anasema wasakata ali al-ashyai rahmatan lakum, Mwenyezi Mungu alinyamazia baadhi ya mambo kwa sababu ya kuwahurumia nyinyi. Kwa kuna mambo katika dini Waislamu wanaweza panga wakakubaliana, bwana sie tuwekeni mkusanyiko wa Waislamu, tukaeni siku tatu tukumbushane Waislamu kutoka sehemu mbalimbali. Mtu hawezi kutoka Zanzibar au Nairobi akaja hapa makaburi akauliza tayari, lakini atoke aje atulie siku tatu asikize neno la Allah tu. Shida iko wapi? Lakini wao wanaosema kwamba ijtimai haifai, leo wanazao wanaita daura. Wanaita nini? Daura, yani ni mzunguko, mkusanyiko, duara la watu, ni ile ile ijtimai, lakini wao wameibadilisha kwa nini? Tuna daura ya keni, yani tuna daura kwamba yale wanaosema wao, hadithi zile wanasema wao ndio elimu, lakini hadithi itakayosema katika ijtimai sio elimu, sio nini? Si elimu. Elimu ni ile hadithi ni zile zile, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Hadithi ile ile atasoma mtu hapa kwenye ile ile, na kila mmoja anaopewa fikra yake na maelezo yake na falsafa yake. Hatuwezi kuwa kwenye kapasiti ya nini, ya akili. Wote ni mvurugiko wa Uislamu, na sio mvurugiko wa Waislamu, bali ni mvurugiko wa Waislamu wamechanganyikiwa. Kwa watukufu Waislamu, tunapokuja tukasema tumekubaliana Waislamu tuna darsa kila maghrib siku ya Alhamis, Mtume hakusema hivi kwamba kila maghrib yekeni darsa, lakini kutokamana na system ya maisha yetu mchana mzima tuhangaike, ikifika jioni tuje tusikize dawa, tusikize maneno ya Allah tabaraka wa taala, tukumbushane. Kama vile wanawake wa kisahaba walimwambia Mtume, tuwekee siku yetu. Kwa kuna haja hata wamama wa Kiislamu kumwambia imamu tuwekee siku yetu kutusomesha masail fiqhiyya, mambo ya kifiqhi, namna janaba, namna haid, namna nifas, namna. Watukufu Waislamu, kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawaambia majina wanadamu siku ya Kiyama, alam yatikum rusulun minkum, enyi majini, hebu hawakuja wajumbe kati yenu wakakuelezeni aya zangu, wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, na wakakuonyeni kisimamo cha siku yenu hii ya Kiyama. Hawakuja wajumbe? Jawabu ni kwamba tulishuhudia, walikuja, tuliambizwa kila kona sisi dunia. Wallahi, ulinganizi wa la ilaha illallah umefika kila sehemu, kila sehemu. Nalo hili wanakwenda kulikubali wanadamu na majini wao siku ya Kiyama mbele ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Watasema wa gharratuhum alhayatu dunya. Kisha Allah anasema sasa wamekubali kwamba wajumbe walifika. Mushkil ulikuwa wapi? Dunia iliwaghuru, dunia iliwaandaa, wakamwasi Allah tabaraka wa taala. Washahidu ala anfusihim, watashuhudia tena juu ya nafsi zao, annahum kanu kafirin, ya kwamba majina wanadamu duniani walikuwa makafiri. Watakubali. Sasa wale wanaosikia maneno ya Allah wakarekebisha watafaulu, na wale watakaosema oh, acha tu ikae bwana, haiwezekani, maisha masaba na yetu tofauti. Sisi tunasema hivyo. Wewe unafikiria maisha ya mtume na sisi sawa? Kwani mtume alikuwa anaishi mbinguni? Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasallam aliishi mbinguni? Aliishi kwenye mgongo wa ardhi, kwenye ardhi hii.
Walikana ufakiri. Abu Huraira ameshikwa na njaa mpaka simama njiani. Kasimama wapi? Njiani. Anajua barabara hii, njia hii huwa anapita Mtume alayhi salatu wassalam. Njia hii wakati mwingine ni njia ya Abubakar as-Siddiq radhiallahu anhu. Barabara hii wakati mwingine Umar bin Khattab huwa anapita hapa. Barabara hii Uthman ibn Affan wakati mwingine anapita hapa. Hebu acha nisimame hapa, huenda mmoja wao akapita akanielewa kwamba mimi nina njaa. Kapita sahaba, kamsalimia Abu Huraira, kaenda zake, kapita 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 mpaka mwisho anapita Rasulullah. Rasulullah anakutana na Abu Huraira njiani, kasimama bwana, njaa imemtoa ndani ya nyumba. Mtume ambaye Abu Huraira, twende zetu bwana, kashaelewa na nini huyu, twende zetu. Anafika nyumbani, anamuuliza Aisha, iko nini ndani? Anaambiwa huko kulikobakia ni glasi nusu ya maziwa. Glasi nusu ya nini? Ya maziwa. Mtume anamwambia ilete hiyo glasi, hiyo glasi nusu ya maziwa lete. Mtume kaiombea dua, kisha akamwambia Abu Huraira, nadi ahla sufa, waite jamaa wa msikitini huko ambao hawana jambo la kufanya, lete ahlu sufa kutoka msikitini. Wa hum akthar min 70, na hao wanaoitwa ni zaidi ya 70, watu ambao wakivuta ile shuka aliyofunga juu anabaki huku chini uchi, akishukisha chini juu hakuna nguo. Hao ndio masahaba wa Mtume alayhi salatu wasallam. Mtume anamwambia Abu Huraira, niitie watu ahlu sufa msikitini. Abu Huraira roho ikampasuka kwa nusu glasi na bwana niite wenzangu sawa sana sisi. Lao utaamba bwana, karibu bwana, kaugali kadogo, alafu naomba hebu ita ndugu zetu hapo wawili watatu hapo nje, tuje tushirikiane nao bwana. Wewe utaona vipi una njaa siku tatu? Ama una njaa kutoka alfajiri hujagusa kitu, alafu unaambiwa hebu ita ndugu zetu hapo nje na kaugali kadogo, walionaje? Sasa Mtume alayhi wasallam anamwambia Abu Huraira, nadi ahla sufa, waite ahlu sufa. Abu Huraira anaenda zake kuita ahlu sufa, lakini roho haimpi, kashaiona glasi ya maziwa iko hapo. Kisha Mtume anamwambia niite watu msikitini, kiama hiki. Kawaita ana wanafika, Mtume anamwambia hebu anza wenzako kuwapatia maziwa, wanyweshe hawa. Kapatoa wa kwanza katosheka, kapatoa wa pili katosheka, mpaka laini ya watu 70 kaisha. Mtume anamwambia Abu Huraira, ishrab, kunywa. Kanywa mpaka sema alhamdulillah, na Mtume ishrabu, kunywa. Kaongeza tena na bwana Mtume ishrabu, kunywa. Mpaka sema hapana Rasulullah, tosha. Ile nusu ya maziwa ikabaki vile vile, karegesha ndani. Hii ni miujiza ya Mtume alayhi salatu wassalam. Asije mtu mwingine akasema mimi ni sharifu, naombea chakula watu 1000 wanakula kilo 2. Huyu ni mchawi. Sijui unanifahamu? Asitokee eti mtu ni sharifu, sijui ametokea ardhi ya wapi, anaombea chakula cha watu watatu kiliwe na watu 1000. Huyu ni mwongo. Hii ni muujiza wa Mtume alayhi salatu wassalam. Hakuna mwenye dua yoyote ya kuombea chakula kuongezeka, hakuna. Ni Mtume alayhi salatu wassalam. Kwamba eti kilo 2 ziliwe na watu 200, hii ni miracles ya Mtume alayhi salatu wassalam, sio mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo majini na wanadamu watakubali mbele ya Allah tabaraka wa taala kwamba ya Allah, tulishuhudia sisi ya kwamba wajumbe walikuja na dawa ilifika ndani ya nafsi zetu, na wallahi sasa hivi hakuna mwingine ambaye kwamba hajasikia hapa.
Atalishuhudia hili, hakuna vile atakwepa, hakuna vile atakwepa kwamba pete za mvuto na bahati ni shirki. Hakuna, hakuna pete ya bahati kwenye maisha ya Muislamu, hakuna pete ya mvuto kwenye maisha ya Muislamu. Maisha ya Muislamu ni ya kufuata maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, aridhie kigawanyo cha Allah tabaraka wa taala, aridhie alipowekwa na Allah jalla jalaluhu. Ikiwa Allah tabaraka wa taala amemfungulia maisha, amshukuru Allah, na ikiwa Allah amembania maisha awe na subra hivyo. Lakini eti mmejipete langu hili bwana ni hatari, hii ni shirki. Na wallahi watashuhudia hili siku ya kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala, ya kwamba annahum kanu kafirin, kwamba wao duniani walikuwa ni makafiri kwa mujibu wa Qur'an. Kisha Allah tabaraka wa taala asema dhalika an lam yakun rabbuka muhlika alqura, jambo hili la kushuhudia kwa majina wanadamu kwamba walikuwa makafiri duniani ni kwa sababu Mola wako Muhammad, kwa sababu Allah lam yakun, hakuwa tabia yake muhlika alqura, kwamba ni mwenye kudidimiza kijiji, ni mwenye kuwapotosha watu, ni mwenye kuangamiza watu, bidhulmin, kwa dhulma, kwamba eti ujumbe haujafika kisha Mwenyezi Mungu awalaani watu, kwamba ujumbe haujafika kisha Allah awaangamize watu. La, kwanza risala ifike, kwanza ujumbe wa Allah ufikishwe, alafu sasa iqabu zije. Kwa hiyo kabla tuingie makaburini ni lazima tusikie wito wa Allah tabaraka wa taala, ala raghab al-anfi, hata kama ni kwa miguno ya pua. Hajapatikana. Hizo ni kauli watu ni nyingi mno. Hata siku moja nikiwa Kwale siku ya Jumanne, amekuja ndugu yangu mmoja ambaye ni miongoni mwa wasimamizi wa msikiti, akaniambia, ustadhi, mimi ninaitwa bwana, nikaambiwa huyo ustadhi wenu hajapatikana, ndio maana anazungumza kumaliza. Hati kusomesha watu tauhid ni kwamba haujapatikana, ndio sababu haubakishi, unamwaga tu. Nikamwambia, kamwambia niambie hawanipati ila Allah atake. Allah akitaka hakuna makimbilio. Kwa hiyo dhalika an lam yakun rabbuka muhlika alqura, kwa sababu hii ni kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuwapotosha wanadamu bidhulmin, kwa dhulma, kwamba eti ujumbe haujafika kisha ingieni motoni. La, wa ahluha ghafiluna, na watu wake hali ya kuwa wameghafilika mpaka waletewe risala, waletewe ujumbe wa Allah tabaraka wa taala. Kisha walikulli darajatun mimma amilu, kila daraja, kila fadhila ni kwa bidii ya matendo Muislamu atatenda. Kwa hiyo mtu anapotengeneza imani yake vizuri, akamtakasia Allah dini yake, ajili yake ni kubwa mno. Atakayekuwa alibakia siku 3 hapa akasikiliza neno la Allah na mafundisho ya Mtume, wallahi ajili yake ni kubwa mno kuliko ni mtu aliyebaki nyumbani kwake. Ni tofauti na aliyekuja akasikiza akaswalisha akaenda zake, ni tofauti na aliyebakia akalala. Sio ni siku 3. Masahaba walitoka miezi 6 wanaagizwa na Mtume, sir hatta tanzila bisahatihim ya Ali, nenda Yemeni mpaka ushuke kwenye vijiji vyao na mipaka yao. Wa awwala shay'in tad'uhum, na jambo la kwanza ambalo kwamba utawaitia nalo alla ilaha illa Allah, kawaambie la ilaha illa Allah. Wakikubali la ilaha illa Allah, waambie kwamba Allah amewafaradhishia.
Atalala huko atarudi nyumbani, ataishi maisha huko ama ataishi nyumbani akienda Yemen. Leo Waislamu wakaitana, tutakaa siku 3 insha Allah tukumbushane. Anasimama mtu, shekhe, hiyo ni bid'a hiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wako, lakini la mashangazo kwamba wao wamefuta neno hili ijtimaa, wanaita kwamba ni daura. Kwa hivyo wenyewe watakutana baada tutakutana insha Allah, darasa zitaanzia saa 4 asubuhi mpaka salatul maghribi au salatul isha, kisha tunamaliza tunakwenda majumbani. Hizo wenyewe wanasema ni durusu ilmiya, kwamba ni za kielimu, wanaita hivyo, kana kwamba kile kinachozungumzwa kwenye itikafu ama ijtimaa sio elimu, si hadithi zile, sio aya zile, mpaka aya aisome yeye ndio iwe elimu, mpaka isome yeye. Tunasema balighu anni walau aya, nifikishieni Waislamu hata kama ni single aya, aya moja tu, aya hii moja tu ifikisheni. Kwa hiyo malipo yanakwenda kwa bidii ya matendo ambayo mwanadamu atakwenda kuyachuma, ndio malipo yanakuja namna hiyo. Wama rabbuka bighafilin amma ya'malun, na Mwenyezi Mungu hajaghafilika, hajajisahau kwa yale matendo ambayo majina wanadamu wanatenda. Matendo yote tunayotenda sisi wanadamu au majini, Allah subhanahu wa ta'ala anayafahamu yote. Ya'lamu sirrahum wa najwahum, Mwenyezi Mungu anazifahamu siri zao na nini na minong'ono zote Allah anafahamu. Fa fi hadhihi alayat, katika aya hizi ambazo kwamba tumezisoma, dalilun, kuna dalili iliyokuwa wazi ala bulughi shar'i llah, ya kwamba kufika kwa sheria ya Mwenyezi Mungu liljinni, kwa majini pia. Aya hizi ni dalili iliyokuwa wazi ya kwamba sheria ya Allah tabaraka wa taala pia imewaangukia majini, wa annahu qad jaahum man yundhiruhum wa yuballighuhum, na ya kwamba wamekuja wajumbe waliokuwa wakiwaonya majini wanadamu na wakiwafikishia ujumbe wa Allah tabaraka wa taala. Wa dalilu, na aya hizi ni dalili ala annahum sayu'adhabuna fil akhirah, ya kwamba hata majini wakimwasi Allah tabaraka wa taala watakutana na iqab mbele ya Allah tabaraka wa taala, ya kwamba hata wao wakimwasi Allah wanayo jahannam kama vile wanadamu. Sura Al-A'raf aya 179, Mwenyezi Mungu asema la amla'anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in, tutakuja kuijaza jahannam kutokamana na majini na wanadamu wote. Bimaana jahannam itakuja jaa siku ya Kiyama, majini na wanadamu. Kwa nini waijaze jahannam? Liannahum, kwa sababu wao risala ya Mwenyezi Mungu kutoka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam iliwafikia, lakini wakaasi ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba Allah ametuumba sisi kwa ajili ya ibada na kawaumba wao kwa ajili ya ibada, wala sio kwa sababu ya kusaidiana. Majini tuwapatie mayai visa na wao watuletee shilingi mbili tatu, majini tuwapatie marashi jabali na wao watupatie afya, majini tuwawekee chano na wao watengeneze biashara zetu. Sio haya kwamba ni malengo ya Allah, bali malengo ya Mwenyezi Mungu ni kwamba majini waabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na sisi tumwabudu Allah Tabaraka wa Ta'ala, tupate radhi za Mola, tuingie janna. Kinyume chake tupeleke mayai, tulete mishumaa, Tutengeneze chama, tununue pete za mashaitani, tukutane akhira, tupate hasara sisi na wao wapate hasara, tuingie wapi? Motoni. Hapo mwanadamu Muislamu azingatie mwenyewe kabla siku malakul mauti hajafika. Ikiwa labda maisha haya yapo, Muislamu awe tayari kuyaepuka mapema. Wa anna almu'minina min aljinni, na ya kwamba waumini katika majini, yadkhuluna aljanna, nao pia wataingia janna. Allah anasema waliman khafa maqama rabbih jannatan, na yule atakayemhofu Allah, kisimamo cha Mwenyezi Mungu atakayekiogopa akamwabudu Allah tabaraka wa taala, awe ni jini ama mwanadamu, anazo bustani mbili, anazo bustani mbili. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni neema gani za Allah nyie wanadamu au majini munakadhibisha? Mbona mkatae neema za Allah tabaraka wa taala, wakati Mwenyezi Mungu ametuwekea neema kubwa sisi tuweze kuzipata siku ya Kiyama, alafu Muislamu aikatae janna, anataka dunia, anataka dunia, hajaridhika kwa mpango wa Mwenyezi Mungu aliomwekea. Tunasema idha ahabba Allahu qauman yusib minhum, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu anawapatiliza kwa matatizo na magonjwa na mitihani. Mwenyezi Mungu akikupenda anakuletea majaribu, ili majaribu haya akusamee madhambi yako, akufutie makosa yako. Kwa Muislamu afahamu ile mitihani anayopata litakfiri dhunubi, ni kwa sababu anasamehewa dhambi, sio nakama, sio balaa kwake, sio fedheha kwake, yule ugumu wa uchumi kwake ni kwa sababu Allah ataka kumsamea dhambi zake. Hicho ndio kifutio. Wala radhi za Mwenyezi Mungu hazitazamwi kwenye kushiba, hazitazamwi kwenye kuvaa vizuri, hazitazamwi kwenye uchumi mzuri. Radhi za Allah zinashuka kwenye matatizo. Idha ahabba Allahu qauman ibtalahum liyasma tadarruhum, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu anawapatia mitihani ili asikilize lalamiko zao. Allah atakusikia lalamiko za hao watu, watalalamika kiasi gani, watazungumza nini kwenye matatizo waliokuwa nayo. Bwana wewe, ili nibidi nitoke kidogo. Hii kauli imesikia? Wallahi ilibidi nitoke kidogo ndugu yangu bwana, ilikuwa imeshindikana. Anakubali kwamba ilibidi atoke kidogo kwenye nini? Kwenye la ilaha illa Allah. Ilibidi atoke kidogo arudi kwanza, akachafue mazingira, akavunje dini yake, akamkufuru mtume wake, akufuru kitabu chake, baadaye alafu atarudi. Mchezo bwana, si mchezo bwana, ile ilikuwa nzaiko ile. Nasema filamu ya nzaiko. Kwa hivyo haiondoka Qur'ani hilo. Hii filamu sijui filamu ya nzaiko haitoki Qur'ani hilo. Kwa hiyo ikabidi tutoka kidogo bwana. Uchungu wa mwana ni ujua ni mzazi. Mzazi huyu akabidi atoke kidogo kwenye dini yake. Anasahau ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwapenda watu ibtalahum, Mwenyezi Mungu anawapatia mitihani. Liyasma tadarruahum, ili asikilize lalamiko zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala idha ahabba qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu anawapatia mitihani. Liyasma tadarruahum, ili asikilize lalamiko zao. Faman radiya falahu ridha, Mtume anasema atakayeridhia mitihani aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapata naye radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man sakhita Na kuchukia balaa zilizomshukia, basi naye zinamwangukia hasira za Allah tabaraka wa taala. Falmumin an yasbira ala albalai wa yashkuru ala an-na'mai, ni jukumu zima la mumin kuwa na subra kwenye matatizo na msibu na kuwa na shukurani kwenye neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo atakuwa yeye ameshika barabara sawa sawa. Watukufu wa Islam, tukimalizia kwa nukta ya mwisho ambapo ni katika maneno ya Ibn Muflih katika kitabu chake Al-Furu' anasema aljinnu mukallafuna fil jumla, majini wamekalifiwa na sheria kabisa kabisa, ijma'an, kwa makubaliano ya Waislamu wote. Yadkhulu kafiruhum an-nar, makafiri wa kijini wataingia motoni, ijma'an, kwa makubaliano wanachuoni wote. Wayadkhulu mu'minuhum aljanna wifaqan limaliki wa Shafi'i radhiyallahu anhum, na waumini wa kijini wataingia peponi kwa kuafikiana Imam Malik na Imam Shafi'i radhiyallahu anhuma. Li'annahum la annahum, wala sio kwamba wao yasiruna turaban, kwamba eti majini watakuwa mchanga, kalbahaim, kama vile wanyama. Wa inna thawaba mu'minuhum an-najatu minan nar, ni kwamba thawabu za waumini wa kijini ni kuepuka kutokana na moto. Khilafan li Abi Hanifa, tofauti na Imam Abu Hanifa wa Laythi bin Sa'di wa man wafaqahu, na kama vile alivyosema Laythi bin Sa'di na yule aliyafikiana na hao. Kwa hiyo kauli ya pamoja ni kwamba majini wote watakuwa mtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wanachuoni wote wakubaliana kwamba wataingia peponi majini hao, na kwamba majini watakomkufuru Allah kwa makubaliano ya wanachuoni wote na Waislamu wote ni kwamba hata wao wataingia motoni wote, wala hakuna shaka juu ya kauli hii. Akasema Al-Allama Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa kafiruhum, na kafiri wao aljinni, muadhabun fil akhirah, atapata adhabu siku ya kiyama huko akhira, biittifaqi ulama. Wa amma mu'minihim fajamhuru alulama ala annahu fil janna, makubaliano ya wanachuoni wote ni kwamba majini hao watakuwa wapi? Peponi. Watukufu wa Islamu, kwa nini tunaleta habari hizi? Ni kwamba Muislamu afahamu, Muislamu aelewe viumbe hivi mashaitani wa kijini au majini kwa jumla, kusudio lake Mwenyezi Mungu kuwaumba ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala, wala sio kwamba majini hawa wameletwa kwa ajili ya ulinzi wala uchumi wala jambo lingine. Hata wao wanapata thawabu na wanapata madhambi, wanatakiwa kumtii Allah tabaraka wa taala, na sisi tunatakiwa kumtii Allah tabaraka wa taala. Waishi maisha yao na sisi tuishi maisha yetu, tuifate Qur'ani na wao wafate nini? Qur'ani. Wakija wanadamu na majini kushirikiana kwenye majambo, wafahamu kwamba watu hawa wamemkufuru Allah tabaraka wa taala. Hakuna ushirikiano wa jambo lolote baina yetu na mashaitani wa kijini, si katika upande wa kitiba wala katika upande wa kimaisha. Kwa hiyo akija bwana, wazee wamesema leo sio siku ya kazi, njoo Jumatano saa 4, hata kusoma Qur'ani huyu. Ndugu Muislamu, fahamu ya kwamba yeye ni mushrik, fahamu hilo. Lakini brother, ninakuja ndugu yangu, ustadhi, ninakuja shekhi wangu, ninakuja mimi bwana na ABCD na tatizo hili na lile. Bwana, kachukua udhuru, kachukua udhuru, kaa hapa, akumwagie Qur'ani mpaka atosheke. Bwana, insha Allah taala Mwenyezi Mungu atakuafu. Chukua maji, soma Qur'ani, kaoge, kunywa. Hii ni dawa fulani, nenda ukatumia tatizo lako, Allah atakutatulia. Hii sawa. Lakini ikija bwana, wazee wamesema acha kawaulize, anazunguka kwenye kipembe chake, amefunga kitambara leupe, afukize udi, awashe mishumaa, akorome huko ndani, alafu ndo atoke. Bwana, wamekataa kazi. Huyu ni mushriki. Hata akisoma Qur'an, hata kupata msahafu juu ya meza yake, hata kupata kitabu cha hadithi juu ya meza yake, fahamu huyu ni mushriki. Hakuna wazee wanapata kazi. Mwenyezi Mungu anatuambia ud'uni astajib lakum, niombeni wallahi nitakuitikieni.
Kuja kuuliza waja wangu anni, juu ya mimi Mola wao, fa inni qarib, waambie kwamba mimi niko karibu na wao mno, niko karibu na wao sana. Ujibu da'wata da'i idha da'an, naitikia dua ya yule anayeomba. Falyastajibu li, huyo anayetaka kuomba dua na ntumikie mimi, akisikia adhan asali, Ramadhani ikifika afunge. Falyastajibu li waliyuminu bi, kisha awe na imani sahihi juu yangu, awe na imani ya kisawasawa juu ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala, la'allahum yarshuduna, ili wapate kufanikiwa. Mwenyezi Mungu hapa hakutuwekea muda ya kwamba mie Jumatano siitikii dua, Alhamisi siitikii dua, bali kuna nyakati ambazo kwamba ni bora muumini aombe dua zake. Nyakati ya kwanza thuluthul akhir, thuluthi ya mwisho ya usiku. Allah anakuja kwenye wingu wa dunia, wanuzulu yaliqu bijalali, na kushuka kwa Mwenyezi Mungu kutoka huko juu kwenye arshi yake mpaka mbingu ya dunia, anakuja kwa mfumo wake wa kivyake na utukufu wake. Anauliza Mwenyezi Mungu kila usiku, hal min taibin fa atubu alayhi, je, kuna mtu anatubia nimpatie msamaha? Hal min mustaghfirin fa aghfir lahu, je, yuko mtu anataka msamaha nimsamehe? Hal min sa'ilin fa u'tiya mas'alata, yuko mtu anaomba nimpatie majambo yake, ana shida ya uchumi, amezungukwa na magonjwa, yupo huyu mtu amelala, anasubiri amke asubuhi ndio atafute mipango gani itaenda kuaguliwa. Lakini usiku wa manane, saa 9 usiku, saa 10, Allah anauliza ni nani ana matatizo ataka kutatuliwa, nimtatulia. Ametulia kimya, walia tu, mama mama, aamke huyu sasa. Ya Allah, unaniona mimi mja wako, yamenizunguka haya, Qur'ani nimesoma, Qur'ani nasomewa, Allah niondoleshe hizi. Lakini anakuuliza wewe ustadhi, huyu mnyama unaweza kweli? Sasa angalia Muislamu huyu kweli, yaani unaniuliza mimi kama nitaweza nini? Mimi siwezi. Basi wasemaje? Mwana wa hivyo, huyu mnyama mimi siwezi, wasemaje? Umekuja tutawakali kwa Allah tabaraka wa taala juu ya adui aliyekusibu, tumtegemee Allah. Wewe ufanye bidii ya kumcha Allah na sisi tusomee Qur'ani na bidii yetu ya kumcha Allah, Mwenyezi Mungu atuokoe na sheitani huyu. Lakini wewe unauliza mimi kana mimi ndo ninamtoa, mimi sio jini, mimi nasoma Qur'ani tu basi. Ama yuko ambaye anatoa jini shekhe? Hakuna. Na atakayedai kwamba yeye ni kidume cha majini ni mwongo, ni mwongo. Anatakiwa kila mmoja yatadharaa ila Allah, ananyenyekea kwa Allah. Yule msomaji wa ruqya anyenyekee kwa Mola wake, na yule anayetibiwa amwelekea Allah tabaraka wa taala. Asimtazame tu msomaji, simtazame tu msomaji peke yake, yeye amekaa tu. Ndugu zetu hawadai, unamuuliza ustadhi, mnyama unaweza? Mimi siwezi. Hivi Waislamu ndivyo walivyo, hivi ndivyo tu tulivyo. Mwisho atakwambia bwana, nasomewa sana. Sasa ushachoka. Idha da'awtum faakthiru, fa mnapoomba, tunasema mnapoomba fanyeni wingi wa kuomba, fa innakum tad'una Allah, kwa sababu nyinyi mnayemuomba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mnapoomba dua zenu ombeni kwa wingi. Leo namwambia mtu sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 100 asubuhi na jioni. Sema astaghfirullah mara 100 asubuhi na jioni. Sema la haula wala quwwata illa billah mara 100 asubuhi na jioni. Ah, ustadhi bwana, nyingi sana hizo dua. Nyingi sana hizo. Hana time ya kumtaja Allah tabaraka wa taala. Hivi ndivyo jamii yetu ilivyo. Watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atupe afya, atulinde juu ya vituko vya wanga na wachawi, atuhifadhi na shari za washirikina na shirki yao na mashaitani na ushaitani wao. Kwa hiyo la mwisho nikimalizia tena ni kwamba Allah tabaraka wa taala hakuwaumba majini tu.
Tuwaabudu, bali Allah aliviumba viumbe hivi vimwabudu Allah tabaraka wa taala, na sisi tumwabudu Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja aishi maisha yake, afate kitabu cha Allah tabaraka wa taala na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kila mmoja atafute radhi za Allah subhanahu wa taala. Watukufu wa Islam, huu ni ujumbe wa Allah jalla jalaluhu peke yake. Tunakumbushana sote, kila mmoja aangalie ni sehemu gani ameteleza, arekebishe sehemu hiyo, na kama hajateleza basi azidi kuomba thabati kwa Allah tabaraka wa taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.